Mera nese Prisca Achuki, onyala wandaya ori Napisi Tangausi, eing'ang'arira ni Western Nyota TV alala nende Radio RA. Ambi khusipindi sia Akamadala. Khulwa rero, khuringala kala makhuwa akaba nikarera mima nende milukha emikwane khubana besikhaye nibaba nibari muchindoa chiabwe ama baba nibakekerwe ama badekhere, ne mima sina mikwane kidakhikhana bamede okhuba nako murimenya riabwe eria buri khaburi buri. Khulwa rero, ndi ano nende Superwoman, arubore mera kaye, ikanisa yaye ama nende karia kosi akaba anyala arubora mubuchakisi bwene bwe sipindi sino esia Akamadala. Saba sirekhero khuchakire nikhuchelewe kidogo, khulwokhubera sababu chiria chia khunyala khwakaira. Ambi ambi. Karibu mama.
Asante. Yeah, kwa majina naitwa Mrs. Apostle Godfrey Simboni ama Regina Linda. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes.
Yeah, maeneo natoka ya Umoja, kanisa liko Umoja. Yeah, nashukuru sana kufika hapa kueneza injili ya Mungu.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Orio mno. Kwa wale wanaotutazama, tuko live katika runinga ya Western Nyota TV pamoja na Radio RA. Tunaangazia tabia zile ambazo watoto wa kisichana wanatakana wakuwe nazo pale katika ndoa zao. Ama wewe ni mtoto wa kisichana una tamanio la kuolewa, ni tabia gani ambazo unatakana ukuwe nazo? Ningependa nikianza na mama tuelezee kwamba abana besikhaye bano ama abana baba nibadekhere, emima ama emilukha ekia badakhina babe nako murideha riabu, nemima kiria ekia barula nakio ama nochia odeha, odeha nemima kindi.
Asante sana. Yeah, kwa kawaida vile tulikuwa tumeanza, kuna tabia mtu amelelewa nazo. Na vile mtu amelelewa, wakati umelelewa, kuna tabia ulizoea, Prisca, kama msichana.
Kweli.
Yeah. So, ukiingia kwa ndoa, hautaleta mambo ya usichana huko.
Kweli.
Yeah, lazima ufahamu ya kwamba sasa umeongezewa majukumu mengine ambayo unaenda kufanya. Umeongezewa, yani Mungu amekuongezea watu wengine ambao hujawazoea. Na lazima ukiingia huko, kuna vitu utaanza kusoma. So, zile tabia, huenda ukiwa msichana, kuna vile ulikuwa unaongea, kuna vile unafanya vitu, maybe kuna vile unavaa. Yeah, lakini ukiingia kwa ndoa, ujue ya kwamba imekuwa sasa familia kubwa. Utapata ya kwamba kuna wazazi, kuna brothers in law, sisters in law, wako pale. Na kando na hiyo utapatana pia na cousins, majirani, watu wengi sana ambao watakuwa wanakuangalia. Maana kumbuka huyu mume ambaye amekuoa, kwa hiyo familia, huenda kuna vile amejulikana kutoka pale chini akawa mpaka mtu mzima. So, watu wengi macho yao inakuangalia, waone ya kwamba ni mtu mgani ameleta huku. So, kama kuna tabia fulani ambayo ulikuwa nayo ambayo si sawa, kwanza unaenda pale kwa ndoa, lazima ujue mnapokutana, mmekutana watu wawili wazima ambao wamelelewa tofauti. Umelelewa na wazazi tofauti, huyu amelelewa na wazazi tofauti. So, mnapopatana, mwanamke lazima ajifunze kuwa chini.
Kweli.
Alafu ajue ya kwamba kuna vitu yeye alizoea na maybe hazijafit hii familia ama Huyu yenye ameingia.
hiyo yenye ameingia.
So, kitu ya kwanza lazima awe wa kusoma. Soma kwanza mahali umeingia. Usiingie tu umeanza mbio. Lazima usome, ujue ni nini familia inapenda. Aya, na natumai ya kwamba ukiwa katika engagement, ulifanya sawa kabisa na mumeo, akakuelezea one, two. So, ukiingia pale pia, sasa ni wewe uanze kusoma. Ujue mama huwa anapenda nini, ni nini hataki, baba, hii familia, na kuna vitu utaanza kuadjust sasa. Kama ulikuwa unaongea sana, unaingia huko kwanza,
unatulia.
Unatulia. Kwa sababu unaweza pata, maybe unaweza pata mama haongei sana, baba anaongea sana. Ama mama anaongea sana, baba haongei. So lazima pia ujue, alafu ukiingia huko, lazima uwe rafiki mwema wa mama.
Mara mingi sana lazima uwe rafiki wa mama, ndio at least, kwa sababu mama ameketi pale, anajua vitu fulani zenye hujui. So kuna ile tabia unaweza kuja nayo, kwanza soma. Soma ni nini hii familia huwa inafanya, ni nini hivi. Kuna vitu hautajiexpress kwao, lakini ukiwa na mumeo, ukiwa kando, utafanya tu.
Utamwambia.
Lakini unapoingia kwa ndoa, inafaa ujue ya kwamba umecross, umetoka kwa ujana, umekubaliana ya kwamba sasa nimeingia mahali ambapo naenda kutulia mpaka Yesu arudi.
Okay. So mwanamke kuolewa inamaanisha ni tabia unabadilisha. Kwa sababu kwenyu umelelewa tofauti, unaingia kwa mtu mwingine tena unaanza kuiga tabia zingine.
Okay. Okay, inategemea kwa sababu kuna wale wasichana ambao wamejitunza vizuri na wakawa wakomavu. So hata wakiingia kuna vitu hawata change, wataendelea tu, maana kuna tabia fulani ama mienendo fulani ni ya thamana na ni ya muhimu sana. So maybe tu tuseme kama ile tabia ambayo haikuwa sawa, ukiingia huko rekebisha.
Okay.
Lakini kama ni ile tabia ambayo ilikuwa sawa, unaongea, unajua kujicontrol, unajua kubalance.
Hai, lakini mbona okay, watoto wa kisichana wanaingiliwa hivyo sana? Umeolewa, badilisha tabia. Labda kwenyu umelelewa vizuri kanisani, mavazi iko sawa. Ukiingia pale ufike, zinafanywangwa hivi. Ai, ai. Ah. Mm-mm.
Unajua Rispa, ukiangalia kwa maandiko from Genesis to Revelation, tumeitwa wasaidizi.
Mbona yule asibadilishe tabia?
Inategemea, that's why inategemea ni nani amekuoa.
Hapana, ni hiyo Bible inasema and a man shall leave his family and a woman be joined together to form family, si ndio?
Yeah. Yes.
Sasa huyu ametoka kwao amekuja kwenyu, kwa nini yeye aige tabia za kwenyu? Mbona asiige za yeye na mwanaume waelewane, wakuwe na tabia yao?
Okay, si ati aende aige vitu fulani, ni ile tu heshima.
Okay.
Yeah, ni ile heshima. Usiende kama wanakunywa pombe, unaingia kukunywa pombe. Hapana.
Eh.
Unaingia wanafanya vitu mbaya, pia we unaingia. At least ingia ujaribu kupata lile jambo jema ambalo liko pale.
Uh-huh. Okay. Okay.
Yeah, kitu nzuri at least.
Okay.
Angalia hiyo na uende na hiyo. We usikuje kubadilisha ulete kitu yenye ambayo itaumiza. Yeah, leta kitu tu njema. Na kawaida Rispa, kila mtu ako na mapungufu. Hatuwezi sema ati hata tukioleka ati kuna tu uko straight. Hapana. Unaweza ingia pale upate kuna vitu kabisa hauko sawa. Na kila siku inafaa tuwe kwa darasa ya kusoma. Yeah, ukiingia pale soma kitu, kuwa mwanafunzi, kubali kuwa mwanafunzi. Na kunyenyekea tu.
Mami, ningependa nikutumie kama mfano.
Yeah.
Wakati maybe uliolewa, ni tabia gani ililazimisha ubadilishe? Labda katika huu mfano, wasichana wengi ambao wanakusikiza wataona kweli hili linafaa.
Okay, nilipooleka, okay, kuna vile mimi nilikuwa nimelelewa kwetu. Mimi nilikuwa nimelelewa kwa njia kabisa ya heshima, ya kutii, ya mavazi, ya kimungu. So kuingia huko sijapatana na kitu ambacho imekuwa ngumu ya kutaka kubadilisha vitu. Hapana. Kwa sababu niliishi na wazazi kwa muda mrefu. So walinifundisha ukikutana na mtu mzima, ama ukiingia kwa familia fulani, lazima uwe mtu wa heshima. Lazima ujue kufanya hivi na hivi na hivi. So kubadilisha vitu mingi, mimi sioni kama nimebadilisha kwa sababu malezi niliyoyapokea kutoka kwa wazazi wangu yalikuwa tofauti sana. So sijakuwa na wakati mgumu wa kutaka kubadilisha character ama nini. Mi naona tu vile nilikuwa msichana, kuna vitu sijabadilisha kabisa na bado niko kwa hizo kulingana na ile malezi ambayo nililelewa.
Ulilelewa nayo.
Yeah.
Kwa watazamaji wa runinga ya Western Nyota TV na wasikizaji wa Radio RAJ, kama wewe mtoto wa kisichana unaenda kuolewa, utakubali kubadilisha tabia ili uweze kufit kwa Alafu wanasema ati wanaume wamekuwa wazima, huwezi badilisha mtu mzima, ashakuwa mtu mzima huwezi mbadilisha, lakini mwanamke unaambiwa linda familia yako, ubadilike. Mimi hayo siyaelewi, lakini mama ako hapa tusaidie kuyaelewa kwa njia ya ambayo inaleta kuendelea kwa familia ama kwa watoto wachanga ama wale wasichana ambao ndio bado wanaingia kwa ndoa zao. Sisemi ni wachanga, ni wale ambao wamekomaa, kwa sababu ndio uolewe umekomaa. Ni tabia gani ambazo unatakana uziige ama ukuwe nazo katika ndoa? Hautaishi tena venye ulikuwa single, sahii umekuwa umeolewa, lazima ubadilishe mavazi, expression.
Yeah. Yeah.
Mama atatuhesabia ni area gani ambazo lazima wewe kama mtoto wa kisichana ambaye ameolewa ama anataka kuolewa ubadilishe. Kabla tuende kwa hayo, ningeomba tunywe kopo la maji kisha tuendelee na kipindi cha Akamadala. Siende mbali.
Amen.
Emibayo neshipindi.
Obusangafu bwange omulori muherwa okhurera esipindi sya Akamadala khuringala kiria mima ende milukha kia bana besikhaye nibaba nibari muchindoa chiabwe. Ori mwana wesikhaye ne mima sina kidayikhana obe nakio ochiririsia limenya liao mungira iria imwemwenda. Ne ndikhurebe endi, na bana besikhana sa ne badayikhana bakalukhanie milukha, olola mbu kusacha kuno kwosi kuli ne milukha mimayanu kuria chisani 10, chisani 15 kudekha khandi nakeka khandi asila chisani chienecho mpaka osi obekho ne mima kikabukhane, emima kirera limenya likwana. Lakini ako kosi sinakange ndikhubola alala nende mama Mrs Simboni amede orikhubola ari bana bakhana milukha sina kiodakhana orekhane nakio, ne osi siali sadakhana arekhe ama khulwokhubera niyo kekere omukhaye niye okhaire achenje ngori ibwako. Mama khubakekane bano olola mundu aria arakhana khukhuria banyala khubola khurakhana, yani sijui ni utapia mlo ama ni ugonjwa wa sahani.
Yeah. Mm.
Unapata mtoto wa kijana ako na ugonjwa wa sahani, wa kisahani. Kuna ugonjwa kama huo wa kukula sana.
Mhm.
Na tunaambiwa mtoto wa kisichana abadilike, hajazoea kupika ugali mara tatu for lunch, breakfast, supper.
Mm. Mm.
Unaambiwa ubadilike kulingana na kwenye umeolewa. Ei mama, pana hiyo imeenda sana. Tabia gani tutakana tubadilishe?
Unajua, hebu kwanza tuanze pale na mambo ya kukula. Unajua, ukitaka kutunza mumeo, lazima uhakikishe tu anakula ashibe. Lazima tu ashibe, Priska.
Okay.
Maana lengo la wewe kwenda kuoleka ni gani? Maana umeitwa msaidizi, ukumbuke hivyo.
Ni kulisha mwanaume, kupika. Okay.
Na maandiko imesema mwanamke mwenye hekima ndiye anajenga boma lake ama nyumba yake, na mpumbavu anafanya nini?
Anaharibu.
Anaharibu, anaibomoa. So wakati mumeomba Mungu, alafu ukafika mahali ukapewa hiyo ndoa, lazima ujue, that's why nilikuwa nasema kuna majukumu umeongezewa.
Kweli.
Na yes,
Mwanamke. Okay.
mwanamke umeongezewa na pia mwanamume ameongezewa. Ila wewe mwanamke, ile majukumu umeongezewa pale, ukumbuke unapoingia kwa ndoa, umeitwa msaidizi. Wewe uko pale kufua nguo, lazima ufue nguo. Lazima upige chakula. Na Mungu akujalie upate watoto.
Ndio kazi yako.
Mambo ni mengi sana.
Ai, hapana.
Usiseme hapana, maana Priska ukikataa itabidi nikupikishe toba hapa saa hii.
Upike chakula, ufue nguo na uzae watoto.
Ufue nguo. Yeah, lazima tu uzae, lazima.
Hiyo kuzaa ni sawa, but hiyo ndo kazi za ndoa sasa.
Okay, yeah, hiyo ni unajua kwa nini unaingia kwa ndoa? Kuendeleza ile generation yenye umepata. Na pia wewe unaendeleza upande wa kwenyu na unaendeleza upande wa kwa kina your husband.
Kweli.
At least wazazi wako watakuwa wanasema wako na wajukuu.
Kweli.
Na hii side nyingine, kwa sababu utapata sasa unapoingia utapata wazazi sasa hawawezi Maybe walisimama kuzaa tena. So ni wewe umeenda kuendeleza kwa hiyo nini, hiyo familia, hiyo generation ikaweze kuendelea.
The generation.
So unapoingia lazima ujue ni nini unaenda kufanya. Usiingie kama unaenda kutembea ama kutest. Ndoa si ya kutest. Ndoa ni ya kwenda huko na kukaa. Na uwe umeamua kabisa. Chenye najua, mwanamke ambaye ajui kunyenyekea ni ngumu sana kukaa kwa ndoa.
Kukaa kwa ndoa.
Ni ngumu. Aya, ni tabia gani ingine ya maongezi?
Maongezi.
Ya maongezi lazima tuiangalie kabisa. Maana sisi wanawake ama wanadada, wakati mwingine tuko na ile roho ya hasira. So katika hali ya hasira unaweza ongea ukapitisha. Na hata maandiko imesema hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. So kuna vitu lazima uangalie kama wewe ni wa hasira. Naamini naongea na watu ambao maybe wanataka kuokoka ama wameokoka, lazima uangalie upande wa hasira. Maana hasira inapokuingia utashikwa na uchungu. Na hapo wakati umeanza kuongea na uchungu, sasa ile tabia kama ni ya matukano ndio itaanza kutoka. Hakuna mtu anaanza kutukanana kama kutoa matusi ama maneno maovu kabla hajakasirika.
Itaanza kutoka.
So unapoingia pale lazima guard your heart, lazima uangalie moyo wako, uulinde kabisa vizuri. Na ndio maana maandiko imesema hivi, Rispa, tulinde mioyo yetu, maana hapo ndio kuna chemichemi ya uzima. So moyo wako ukiwa na hasira, hata we angalia, saa hii hatuwezi gombana, tunagombaniana nini? Si tunafurahi.
Hakuna.
So ndoa iko tu hivyo. Wakati umekasirika ndio zile spirit za nini, za matukano zinatoka. So unapoingia pale, kwanza maongezi ni kitu ya muhimu sana.
Ndio mtu afike kutukanana kwa ndoa, kutukana I think hiyo imeenda sana. Ndio mtu afike kutukanana kwa ndoa inamaanisha hakujua huyu mtu wakati wa courtship.
Si hivyo. Na okay.
Hakutest anger level zake.
Oh, Rispa, Priska, watu wanajua kujifanya ama kupretend.
Wow.
Inafaa tujue hivyo.
Kutusi mtu.
Mpaka uishi na mtu kwa ndoa, mkae kwa nyumba moja, kuna vitu hautawahi jua.
Ni serious.
Unajua maybe huwa tunapatana tu kwa muda, na tunaweza patana kwa muda short time, hata kwa miaka 10. Na
Kwa hiyo miaka 10 hakuna mahali hasira ilitokea, watu wakakosana.
hasira itakuwa tu, alafu hawezi sema hasira huwa iko, alafu tujue kuna watu wanajua, sijui kama umepatana na cases ya kwamba mtu anasema maybe wewe kama msichana ulisema sitawahi olekea kabila fulani, na kitu ya kwanza ukapatana na huyu mwanaume ukamuuliza kabila lake na yeye akakuficha
Because unajua 10 years huwezi ficha tabia. Oh.
na mkaoana. Huwa cases kama hizo ziko na mkaoana.
Hakuna history ya kufanya research before uolewe lazima ujue research huyu anatoka wapi, hasira level zao zikoje.
Hey. Okay, wewe utafanya, si watu wote wanafanya.
Na ninaweza manage hapo juu unajua ndio ufike mahali utusi mtu hiyo ni serious. Ni serious.
Okay, ukiwa na hasira, kuna watu huwa wanatukanana tu, na ndio maana Biblia inasema tunini, tuangalie, tujicontrol, tu control, yeah, tuwe na self control.
Self control.
Lakini matukano, kuna mtu ako na tabia kama hiyo tu, amelelewa wako.
Wow.
Kuna mtu kutukana kwake si kitu kubwa, hiyo ni ndogo.
Ooh.
Yeah, kama hujapatana nayo, kuna watu wa matukano.
Okay.
Ukumbuke mi napatana na watu tofauti na nadili na ndoa tofauti. So kuna watu ambao kuongea kwao, yani hawajali.
Bora ameongea.
Bora ameongea, hata akipatana na mama ama baba, ye hajali. Maisha yangu ni yangu. Hii ndoa ni yangu.
We. Character kama hizo sasa.
Alafu kuna wengine kabisa unapata wametoa kabisa, anapopatana na huyu mwanaume ama akipatana na huyu mwanamke, wanaachana na familia kabisa.
Eh.
Yes, in the name of Mungu alisema mwanaume ataacha familia yake aambatane na mkeo.
Eh.
Lazima tuelewe hilo andiko vizuri.
Mungu hakusema ati muache kuongea, muache kupatana, muache kushirikiana. Hapana. Hiyo ni majukumu tu mmetolewa ya kwamba hii ni familia inafaa muiendeleze. Na haifai muiendeleze kwa kuleta mitengano. Hapana. Na haifai uiendeleze ati kwa sababu ati sasa lazima watu waelewe, maana mara mingi napatana na watu wanasema, oh, Mungu alisema, imeandikwa. Lazima tuelewe pia neno. Tusiingie tu kwa neno tuanze kuinterpret vibaya. Wakati Mungu anasema utaacha wazazi wako uambatane na mkeo na mtakuwa mwili mmoja, haijamaanisha ati sasa usiwaongeleshe, usiwatembelee, usifanye 1 2 3. Hapana. Watu waelewe hivyo. Ila wale wanaoana wajue ya kwamba kuna majukumu fulani yenye imefanya tupatane kulingana na maandiko. Kwa nini tunapatana? Nimepatana pale kuwa msaidizi. Nimepatana pale kukamilisha kile. Ujue wanawake sisi kwanza we are super women. Hivyo ndio mimi najua. We are super.
Of course.
Mungu anatuamini. Anajua wanaume, kuna wanaume wachafu. Sasa mwanamke akiingia, hakuna mwanamke atapenda tu kukaa na mwanaume mchafu. Lazima atamtengeneza.
Obvious, lazima atamtengeneza.
Kama Ogangi alishinda wazazi, wazazi wameshinda kumwambia.
Mimi ndo nitarekebisha hiyo? Hapana, kuna tabia zingine siwezi rekebisha.
Maandiko inasema wewe ndio.
Mtu mwenye haogi. Hapana. Kama unajua umesema vizuri, wazazi walishindwa kumrekebisha.
Oh.
Mimi nitamrekebisha aje?
Wewe sasa kwa sababu umeambiwa Priska, kama Priska usijaribu kuingia kwa ndoa kama uko tayari kurekebisha mwanaume.
Na amefika kuoa. Kwa sababu unajua huyu ni mtu mzima. Na kuna tabia utarekebishaje mtu mzima? Ni ngumu kurekebisha mtu mzima.
Hey. Sasa tuache kusema mtu. Wakati unaingia kwa ndoa, huyo si mtu tena.
Okay, fine. Huu ni mwanaume, si ndio?
Yeah.
Amehitimu kuoa. Na umeongea vizuri mam kwamba alishinda wazazi kurekebisha. Tukatumia example mzuri ya kuoga.
Yes.
Yaani hiyo dating process yote huwezi ona huyu msee haogi.
Unajua wakati huo mnapatana, watu wanajiweka marashi. Mtu anakuja ananuka vizuri.
Hey! Ai.
Priska, unajua wewe uko selective. Kuna mtu mwingine atapatana tu na mume yako hivyo. Unaweza patana hata watu wanaoana, kuna watu ambao wamekaa kwa mazingira, okay, wamezoea uchafu.
Hey!
So, na maybe wewe Priska, kuna vile umezoea mambo ya usafi. Kwa engagement mtu anaweza jikaza akajikaza, lakini mkiingia pale,
Hey, sasa anaoga part time.
yes, kuna watu wanaoga. I'm telling you, nakwambia ukweli. Wanaume wengi si ati huwa wanaoga, Priska, wacha tu nikwambie.
We.
Wanaume wengi hawaogi, na ni kazi ya mama ukiingia huko kwa ndoa, sasa wewe ndio
Hey. Sasa mimi umwambia aoge?
unajua kumwambia aoge, umpelekee maji.
Hapana.
Si nguo ni safi.
Sasa kama umezoea part time hata ukipeleka si hataoga.
Kama hataoga itabidi umesimama hapo kwa sababu ni mumeo.
Ah, mami hiyo hapana, hiyo si kazi ya wanawake. Eh, jamani.
Priska, na okay.
Sawa, sawa.
Wewe
Mimi boka kile mimi najaribu kusema ni kuna tabia ambazo mtoto wa kiume afunzwe na wazazi wake. Wakati anaoa, si jukumu langu la kumfunza kuoga.
Priska.
Hey, mama hapana, hiyo ni extreme.
Priska, wewe uko so selective, na nitakwambia hivi.
Mm-mm.
Kazi ya mwanamke kwa ndoa ni kuhakikisha huyu mwanaume ni msafi.
Mpaka umuogeshe.
Wacha utamwogesha akiwa mgonjwa, si utamuosha?
Hiyo ni tofauti mtu akiwa mgonjwa. Lakini hii mtu ako na mikono miwili, ako na nguvu, ako sawa.
Yes. Utamkumbusha, maana kazi yako umeitwa msaidizi.
Eh, hapana.
Najua kwa sasa unaweza kosa kukubaliana, Priska.
Tutamkumbusha. Eh, ukiamka kitu ya kwanza ni kuoga.
Priska.
Sawa mama, najifunza.
Nakubaliana na wewe, sikupingi kabisa kwa sababu ujue wewe bado ungali msichana. Mimi niko kwa ndoa.
Sawa mama.
Yeah, niko kwa ndoa na mwanaume lazima, kuna wanaume hata utamkumbusha mpaka anyoe.
Sawa.
Eh.
Yes, you are a helper.
Mtu mzima.
Wewe ni msaidizi. Kazi yako ni gani?
Ai.
Kwa nini unataka ndoa?
Msaidizi kwa vitu zingine, si kuambia mtu aoge, mtu anyoe.
Wewe unaona sasa, Priska, wewe unataka kusaidia wapi?
Ah. Eh, si mwanamke ni msaidizi. Eh, haimaanishi hizo kwanza yeye inatakana akukumbushe kama umesahau.
Sasa kama kuna makosa,
Utapika hapo utasaidia, kufua sina shida hapo utasaidia mam. Hmm? Hata kama ni kwa kazi unaweza saidia, kama labda uko kazi pia yako kazi, mlete kwa meza mfanye nini hesabu pamoja.
Priska.
Lakini ati enda uoge. Ah.
Priska, usijaribu kuingia kwa ndoa kama uko tayari kuambia mmeo enda uoge.
Enda uoge.
Yeah, kama uko tayari Priska, wachana na ndoa, kwa sababu utakuwa unakosea Mungu.
Eh. Eh.
Umeshapewa msaidizi, hiyo jina haiwezi toka. So kama uko tayari kuingia kwa ndoa, kama uko tayari
Mtu anaenda wiki moja hajaoga. Umkumbushe.
na hatakuwa na harufu kama mwanamke.
Mam, sio ni normal tu. Mtu. Anyway, sawa. Tunajifunza tabia.
Yeah,
Kumbusha mwanamke, mwanamume aenda aoge.
lazima mwanaume umwambie aende aoge.
Okay.
Ni kazi yako. Kwanza kuna wale wengine watafurahia sana ukiwa, unajua lazima uwe active ama uwe na bidii kwa ndoa yako.
Mm.
Kuambia mwanaume tena unaifanya kwa njia ya upendo. Unajua si ati umelazimishwa.
Mm. Mm.
Vile umejibeba kama nini, vile umejibeba kama mtumishi wa Mungu, acha niseme hivyo, ama kama ambayo umekubaliana na Injili ama Biblia, utaifanya kwa njia ya upendo.
Mhm. Mm. Mm.
Hata utabeba maji upeleke pale, maana si kila mtu.
Sasa uende uwashe shawa, maji ikuwe moto.
Hapana, shower ni tofauti.
Eh.
Watu wa shower na watu wa kubebewa kwa basin ni tofauti.
Mhm.
Kumbuka watu hawatoshani.
Ni kweli.
So hata kuna mtu ana copy na story ya shower kabisa, yeye hajui hata shower ni nini.
Mm. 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 Mm.
So kuna wale utawabebea kwa besheni, alafu lazima umwelewe kuna wale wanaume wanataka kuchemshiwa maji na kuna wengine ni maji baridi.
Kuweka maji kwa besheni upeleke kwa bafu. Mm. Mhm. Mhm.
So ni kazi yako
Kuweka hiyo maji kwa besheni upeleke kwa bafu.
ya umwekee.
Mm.
Alafu kuna mwingine, kuna wanaume wengine ni wa bidii, hawahitaji uambie enda oga ama uwabebee maji.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Utapata yeye mwenyewe hata anaweza oga mara mbili mara tatu bila kuambiwa, kwa sababu anasikia kabisa.
Mm. Mm.
Unajua kuna wale watu pia wanajipenda.
Mm. Ehe, sasa ukifika kuoa, jipende. Si mwanamke ndio akukumbusha enda uoge. Ndio hiyo nasema. Unajua kama ni kijana ako single, hiyo ni tofauti.
Hapa. Ehe.
Katika hiyo courtship ndio unaangalia hii tabia, unajaribu kuongelesha mtu lakini yule hadi hure marriage bwana.
Mm. Mm.
Ai mama.
Unajua
Hiyo ndio mateso mnapitia.
hapana, si ati ni mateso. Mi I enjoy. Na enjoy ingawaje kwangu ni mtu ambaye anapenda usafi.
Hey. Mm. Kweli. Mm, mm, mm.
Yeah, si kila mtu anapenda usafi.
Apostle. Mm, mm,
Yeah, kuna wale wanapenda usafi wenyewe, utaona hata anasikia anakaa hivi anasema a a, hata matope ikimshika hivi anasikia kwenda, hey, inafaa ni akipata vitu haziko sawa kwa hiyo bedroom anasikia ai, hapana, hakuko sawa.
mm, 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 mm. Yeah.
Lakini si wanaume wote wako hivyo.
Chai.
Tabia ya mwanaume akiamka kwa kitanda, kitu ya kwanza ajui kutandika kitanda, inafaa ujue.
Eh. Hiyo inaeleweka. Hiyo inaeleweka. Eh, hiyo ni sawa.
Yeah, hiyo unakubali.
Lakini shida tu ni pale pa kuoga.
Pa kuoga Priska, kuna wanaume lazima uwapelekee maji na uwaambie enda oga.
Okay. Kuna jambo la kwanza ndio hii maji umepeleka.
Yes.
Ameona ukipeleka maji, tena ndio mkumbushe enda uoge.
Mm. Mm. Si unamprepare. Si ukipeleka anajua unapeleka.
Mm.
Yeah. Si ati tu umechukua ati peleka.
Of course.
Yeah, umeshamprepare maji yako.
Mm.
Ah, na
Hiyo hata ushago tukilelewa niliona hiyo ikifanywa, so sioni shida na hiyo. Shida yangu tu ni ile mtu haogi ati juu hamjamkumbusha.
yeah. Yeah, kuna na ako tu, yes, ako comfortable.
Haogi juu hujamkumbusha.
Yes, ako comfortable.
Eh.
Kabisa ako sawa na anapenda kuwa hivyo.
Sawa.
Sasa utafanya aje?
Mada ya leo ni tabia za watoto ama watoto wa kisichana ambao wameolewa ama ambao wana tamanio la kuolewa. Tunaambiwa leo na Mrs. Simboni kwamba baadhi ya tabia hizo ni wewe kama mwanamke umeletwa pale kama msaidizi.
Mm.
So utasaidia katika area zote ambazo anatuelezea.
Mm.
Tumeongelelea area tofauti ama sehemu tofauti, na sasa tunaangazia yule mwanamume ambaye haogi.
Kazi yako kama mwanamke ni kumkumbusha aende aoge. As a wife, eh? Hey, kama mke.
Yeah, kama mke. Na hata si kuoga tu, hata viatu, hata socks.
Mm.
Kwa kawaida wanaume wakiingia kwa nyumba, unaweza pata hata socks ametoa anakuwekea pale chini ya meza.
Mhm. Mm.
So haifai ujikwaze.
Mm. Chini ya meza, hiyo sitting room.
Yeah, chini ya meza, yeah, sitting room.
Ameweka chini ya meza.
Anaweza weka chini ya meza ama aweke hapo tu penye ameketi.
Mm.
Yeah, kuna wengine wakiingia bedroom.
Na anajua mahali tunaweka viatu.
Hey.
Amekuja ameacha viatu hapo chini.
Wewe kama uko tayari kuingia kwa ndoa, usiharakishe.
Mam, tunasoma. Yaani umetoka na viatu huko sasa hii ni kumenyesha kuna matope na nyumba labda nimeitengeneza iko safi.
Usije. Eh. Mhm.
So ukifika na viatu za matope umeingia umeziacha hapo chini ya meza.
Hapana, si viatu.
Eh, na socks.
Naongelea juu ya socks.
Mm.
Maana hilo ni jambo huwa liko kwa wanaume.
Mm.
Anaweza fika na atoe socks na aache pale.
Mm. Kwenye amekaa.
Yeah, haifai ujikwaze.
Sasa jueni msaidizi, enda utoe.
Si ati juu wewe ni msaidizi, wewe ni mke wake.
Eh. Hiyo ni mateso ama ni marriage? Ai mama, hapana. Hiyo ilikuwa zile enzi za babu zetu, si ndio?
Ngoja kwanza, Priska,
Kuna marriage in two, three types.
hebu Priska, wacha nikwambie Priska.
Mam, nazungumzia wale wasichana ambao hawezi zungumza na sisi sahi. Nazungumza on behalf of our viewers.
Sikatai.
Mm.
Sahii unajua tuliacha njia, watu waliacha njia, wakaanza kubuni njia zingine.
Okay. Mm.
Na zile njia za kwanza, hizo njia ndio ziko kwa Biblia.
Mm. Mm.
Sasa hivi wasichana, alafu haifai pia ulete masomo kwa ndoa.
Ah, hiyo ni ukweli.
Yeah, haifai ulete masomo kwa ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wanaume si ati wote.
But ina depend pia ni wakati gani unaleta masomo.
Yeah,
Mm.
okay, wacha tu, sitaki kuongelea hiyo kwanza, sitaki kuiguza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini haifai ulete nini yako, masomo yako hapa kwa nini, kwa sababu wanaume ni tofauti.
Mm. Mhm.
Kuna wengine wako wanatumia akili yao vizuri sana, na kuna wengine wako na upungufu.
Mm.
So lazima umfikirilie vitu fulani, maana wewe ni msaidizi.
Okay. Mama, nikuulize, umelelewa kwenyu kama mtoto wa kisichana, umeona babako mzazi akifanya tabia fulani.
Mhm. Mm.
Babako akifika anakufunza, akifika anakuambia kama ni hizi viatu unatoa unaweka hapa, kama ni socks umetoa sawa, kuna wale watu kwa viatu utaenda utoe.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini unaolewa mahali vitu ziko opposite.
Ehe. Eh.
Sasa mada ya leo ni tabia za mtoto wa kisichana katika ndoa. So wakati umeolewa, umelelewa hivi, lakini huku opposite zinafanywa tofauti.
Mm. Mhm. Mhm.
So itabidi usome jinsi maneno yanafanywa mahali umeolewa na ubadilike.
Unaweza rekebisha, unaweza warekebisha.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, na ndio maana nakwambia wewe ni msaidizi.
Mm.
Haya mambo haifai uyafanye kwa hasira ama kwa uchungu.
Mhm. Mm. Mm.
Maana kama umependa mtu, tukumbuke ya kwamba upendo inafunika kila kitu.
Mhm. Mm. Mm.
Kama umependa tuseme mtu ambaye unataka kwenda kuoleka kwake ama kuoa, inafika mahali hata utapata haya majukumu haitakuwa ati ni burden ama mzigo.
Mm. Mhm. Mm.
Utapata tu mwanaume anaona wacha afanye hii.
Mm.
Lakini wewe mwanamke ukiingia kwa ndoa, lazima tu ujue kazi yako.
Mm.
Kazi yako ni huyo mume.
Mm. Kazi yako ni huyo mume.
Yeah, kazi yako ni huyo mume.
Okay.
Unapoingia ujue tu hivyo. Utapata kuna vitu haujazoea. Ndio nilikuwa nakwambia ukiingia ujue kuna wewe vile ulizoea ukiwa msichana.
Mhm.
Ukiingia pale, huyu sasa si ndugu yako.
Mhm.
Huyu si mama yako ama baba yako ama nini, hapana.
Mm. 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 Mm.
Huyu ni mume ambaye mnakaa na yeye siku zote.
Mhm.
Na ndio huo nilikuwa nasema kabla uingie kwa ndoa, fanya, yani tafuta nini, tafuta kabisa ujue huyu mtu vizuri.
Mm. Mhm. Mm. Kweli. Mm.
Uelewe, muwe na diary.
Mm. Mhm.
Hata tabia huwa inaandikwa. Ni nini?
Mhm.
Yeah, ili uweze, ndio ukiingia kule kwa ndoa, hata ukitaka kumkumbusha utakuwa unarifaa kwa ile diary.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Katika engagement yetu tulikuwa tunasema hii na Sasa hivi.
Mm. Mhm.
Na hiyo itasaidia. Mi nitasema hivyo kwa sababu nilikuwa na my own diary.
Mm. Mm.
Ilikuwa inanisaidia, niliandika likes na dislike.
Mm. Mm. Mhm. Na dislikes. Mhm.
Anapenda hivi, maybe hapendi shouting.
Mhm. Mm.
Na so wakati nimekasirika nikienda nikitaka kushout, huenda nimeanza nikielekea nifike mahali nitashtuka nikumbuke hapendi shouting.
Mm. Hapendi shouting. Mm.
Aya, katika nini, katika dislike maybe kuna chakula na kuna nini, kuna likes na dislike.
Mm.
Kuna chakula hapendi na kuna chakula anapenda.
Mhm. Mhm.
So lazima nikiingia pale niangalie hii chakula, maybe ile hapendi, maybe kama mapato hayatoshi, ndio tunaweza itumia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini kama ni ile yenye anapenda, nitang'ang'ana kabisa.
Mhm.
Kiingia kwa Mluhya, Mluhya hakuli mchele, halali,
Mm. Mm. Yeye amelala njaa.
yeye amelala njaa. Mluhya anaamini ugali. So yeah, ako sawa kabisa.
Hata kama ni Monday to Friday. Nako sawa.
Alafu hata kama ni mboga na hata haina nyama, haina chochote, lakini iwe ya kienyeji na umeitengeneza vizuri.
Mm. Mhm. Mm. Niko na munyu vizuri.
Iko na munyu vizuri, iko na kamaziwa kama inawezekana, kwa sababu saa hii maziwa si kila wakati inapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Bora tu tengeneze hiyo mboga vizuri, akule na ashibe.
Mm. Mm.
Hiyo ndoa bado itakuwa tu na amani.
Sasa nitaongea on behalf of generation ya sai.
Ehe.
Umeandika likes na dislikes za huyu za bwanako.
Mm.
Wewe likes na dislikes zako zitaandikwa na nani? Wakati unamshughulikia likes zake na dislikes, yaani wewe hauna hisia ushughulikiwe.
Si hata yeye. Okay. Kwa ukifanya engagement, nyi wote inafaa muwe na diary, si mtu mmoja.
Mm. Mhm. Okay.
Watu ambao wako serious, wanataka kabisa.
Mm, mm, mm.
Unajua ukiingia kwa ndoa, Priska, lazima iwe ni jambo lenye unafurahia.
Mm. Both sides.
Yeah.
Mm, mm.
Lazima muwe mnafurahia.
Mm.
Tunataka tuingie, tukiingia hivi ndio tutaanza.
Mhm. Mm.
Next tutafanya hii.
Mm.
Next tutafanya hii. Unaona? Na yote muwe mumenakili chini.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio haitakuja, ndio kukitaka kuwa na mtu anataka kuleta chenga hivi na hivi, mna stick.
Mm. Mm.
Mna stick kwa ile jambo ambalo mlikubaliana.
Mm. Mm.
Na hii mambo yote lazima muwe mnaomba, kwa sababu mnaweza andika vitu mingi na mkiingia bado mshindwe, kwa sababu hamuweki Mungu mbele.
Mm. Mm.
Hamuambatani na neno. Itakuwa sasa ni kama unaandika tu, unaandika, so mwaka ikipita, hii mwaka inapita, lile jambo halijakamilika, ile ingine imefuata kwa sababu ya kuacha Mungu.
Mm. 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 Okay.
So yeah, lazima watu wote waandike, si mtu mmoja.
Watu wote mkubaliane.
Ukiwa engaged, mkubaliane. Na ni vizuri mtu kuwa na diary ama ka notebook. Ni vizuri, ni muhimu.
Mhm.
Ukifika pale mbele ndio utajua kwa ile generation ya sahi. Kwa sababu kuna wazee wa nyumbani sahi hautawaambia ati diary.
Mm.
Diary ataandika ya nini?
Ndio hiyo nilikuwa niulize, Dara atakushangaa.
Yeah.
Na labda hata pengine hawa wawili sio wote wameenda shule, wanaweza andika.
Wazee hawawezi.
Mwingine anaweza sikia ni kama huyu amemdharau ama namuona hajiwezi.
Ukipata mtu ambaye hawezi akaandika na hajui kusoma, just nini, wewe ambaye uko na nini, uko na unajua kusoma na unajua kuandika, andika zako na yeye aseme zake umwandikie.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni msaidizi.
Mm. Mm.
Yeah, unaanza mapema. Unajua engagement ni nusu ya ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio sasa at least mnaanza kunini, kupatana, ujue hii na hii.
Mm.
So kama huyu hajasoma, si ulimpenda na unataka muishi pamoja, mpate watoto, mujiendeleze, basi mwandikie.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, mjue ya kwanza mtafanya hii hivi na hivi.
Hii, haya ni maneno ambayo yanafurahisha sana kwa wasichana ama yeyote yule anayetazama na ungependa kuolewa ama umeolewa, lazima ubadilishe tabia. Jinsi unavyosikia Mrs. Apostle Simboni akisema kwamba mtoto wa kisichana lazima ubadilishe tabia wakati unaolewa, na pia mwanaume pia lazima abadilishe, tuseme tu wa kisichana. Ehe.
Sikatai, sikatai, kwa sababu akiingia, wewe mke unapoingia kule, kuna tabia utampata ako nazo na hautakuwa comfortable.
Eh. Mm. Lakini mbona unasema ni mke ndiye anaingia? Wote wanaingia, kwa sababu yule pia anaacha wa kwao, unaacha wa kwenyu, mnaingia pamoja.
Mimi naongea kulingana na maandiko.
Mm. Na ni maandiko imesema hivyo.
Siwezi toka pale.
A man shall leave and a woman, and together they join to form one. Sasa huyu mwanamke haingii na wote wanaingia pamoja kuform kitu kimoja, si ndio?
Nakubali, nakubali kabisa, wote wanaingia. Lakini ukumbuke title yako usisahau. Wewe ni msaidizi.
Helper.
Helper. Wewe ni msaidizi.
Last Sunday last week ama last discussion tulisema kwamba a man loves and then a woman submits. There's no submission if there's no love.
But watu wote lazima wapende. Lazima mpendane. Ndoa bila kupendana, hakuna ati we nipende.
Of course.
Hapana. Utaishi aje na mtu mwenye haupendi?
Hampendi.
Na ndio maana lazima wasichana wawe makini. Usipende mtu kwa sababu ya pesa ama mali.
Ya pesa hapo nakubaliana na wewe.
Ama ati ako so handsome unasema sasa huyo mrefu ndio nataka ama huyo mfupi. Hapana, hiyo si ndoa. Hiyo si ndoa. Wewe upendo huwa inaanza ndani ya moyo. Yeah, na usipende mtu ati
Lakini upendo inamaanisha nini? Kuvumilia tabia za yule mwingine ndio upendo.
yeah, lazima, yeah, upendo ni kuvumiliana. Kwa sababu hata maandiko inasema upendo lazima ijue kuvumilia.
Yeah. Because sasa hizo upendo zenyewe zinaisha.
Yeah, lazima uvumilie.
Sasa kwa nini utastick hapo?
Zitaisha kama uko makini. Itaisha kama uko makini. Lakini ukimakinika, Prisca.
Mama, unataka kuniambia babu zetu ama wazazi wetu ama nyinyi mumestick kwa marriage juu ya upendo? Si upendo ilifly?
Hapana. Kwanza yangu ni kama ndio inaanza. Sasa vile mi niko hivi, mi upendo hata ndio inaanza. Sijawahi poteza,
Lakini unasikia wengine wamesema niko kwa sababu ya watoto. Huyo hata.
sijawahi sikia ati nimechukia mume wangu, sijawahi kuwa ati, sijawahi ona mahali upendo imepungua. Mahali kuna challenge tuongee. Alafu hasira huwa iko. Hii hasira ukijua kuna watu ambao wanakasirika kwa haraka na sana. Jicontrol. Kuna mtu ataongea saa hiyo. Mpatie time, ni kuelewana tu. Patia huyu mwenzako time, lakini ukiangalia maadili ya Biblia, usikasirike kutoka asubuhi mpaka jua litue.
The following day.
Ya, maana kuna wamama ukisema wapatie time, atakupea mwezi.
Hasira iko for one month.
Hasira iko kupo.
Inakuwa postponed.
So mkiingia kwa nyumba, kila mtu ajipigie, kila mtu ajifulie, kila mtu ajifanyie vitu fulani.
Hiyo environment inaweza survive kweli?
Yeah, kuna, yeah, so and lazima uende na maandiko.
Hiyo ni ngumu.
Hasira iko. Lakini hasira ni wewe tu unaweza ukajicontrol. Si mtu wa kucontrol, ni wewe, maana wewe ndio umekasirika. We lazima ufight, yani upigane kabisa kucontrol ile hasira ambayo iko ndani mwako. Na hiyo tu jambo tukiishughulikia, wamama ni watu wa maajabu. Wamama ni wazuri. Mi napenda sana wamama. Maana wamama tunabeba vitu mingi sana. Ukisoma maandiko, yani Biblia imetuangalia, inatutuma huku, inajua vile tunajua kuomboleza, yani sisi ni watu wa haraka.
Kweli.
Yeah, so mama akijielewa tu vizuri kabisa, ajielewe kabisa vizuri, hata tabia haitakuwa ngumu kwake hata kwa ndoa. Ni ile ajue nafasi yake ni gani, asichukue nafasi ya mume. Naye mume asichukue nafasi ya mke. Yeah, lakini kama kuna tabia fulani hauko comfortable na mwenzako, simuwe na siku moja kwa wiki. Tuwe tukikaa, turekebishane. Maana watu hawana time hata ya kukaa kuongea warekebishane.
Kweli, kweli.
Kila mtu ako tu busy, ako busy, ako busy. Kuna wakati inafaa pia muwe na time mkae chini. Na si ati mnarekebishana wakati mmekasirika. Hapana. Si hata mnaweza enda kwa kahoteli mahali fulani pale mkae tu vizuri. Nasema mwenzangu, nataka leo uniambie makosa yangu. Kwa sababu vile tunaishi hivi, kabla watu wa nje waanze kusema 1 2 3 kwangu, wewe nataka uniambie na mimi nikwambie, na tusaidiane. Ndoa ni kusaidiana kwa upendo.
Sasa hiyo uvumilivu inaishia wapi?
Uvumilivu haiwezi isha. Na nilikwambia hivi Prisca, na usisahau. Kama unataka uvumilivu tu ufike mwisho, na nitarudia tu tena hata kwa wale ambao wanatutazama, tutafute shetani kila kona, maana nini Mungu ametengeneza hii nchi na nini ine. Ni Eastern, Western, Southern and North.
North.
Tutafute huyu shetani kwa hizi kona zote ine.
Tukishampata hivi na hao watu wote tena tukuje tumshike, tukifinya huyu jamaa tumalizane na yeye, hata hakuna haja ya kuvumilia, kila kitu itakuwa na amani.
Mm. Sasa tabia zingine utavumilia mpaka life, until death do you part.
Lazima uwe mvumilivu.
Eh, hapana.
Sasa
Kuna mahali inafika mwisho. Eh.
wewe unataka kufika mwisho wapi?
Eh.
Kwani unataka kukufa? Mtu ukikufa
Inafika mwisho, kalisha mtu chini ama involve wazazi.
ni kama ona,
Kuna tabia zingine huwezi vumilia forever.
wacha Prisca nikwambie hivi.
Mm. Mm.
Kuna ile yenye mtu ana nini?
Mm. Acha nikwambie mama, unaona tabia watu wanaambiwa wavumilie ndio zinafanya ndoa mingi sana za hao vijana ambao wameingia kwa ndoa zinavunjika, unasikia 2 months, 3 months zimeenda juu unaambiwa kaa hapo, kaa hapo mpaka hapana.
Nimekuelewa lengo lako, nimeelewa lengo lako.
Mm. Mm.
Mkiona vitu haziendi sawa na inafika mahali ile kiwango ya kupigana na kutaka kumalizana,
Mm. Mm.
jipatie nafasi kuliko ujiue ama muuane.
Mm. Mhm. Mhm.
Jipatie nafasi, tafuta kama uko kanisani, tafuta wale watumishi ambao wamesimama na umehakikisha kabisa hii ndoa yao imesimama na hakuna vurugu huko.
Mhm. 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 Mhm.
Tafuta ukae na mtumishi wako, ukamwelezee kuko hivi na hivi.
Mhm. Mm.
Patia huyo mwenzako wakati, maana ukiona imefika pale, maombi imepungua, neno limepungua, shetani amechukua nafasi.
Mm. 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 Hata kukaa mwezi kaa.
Hata ukisema muombe imeshindikana.
Mm.
Tafuta kabla tusumbue wazazi, maana si vizuri pia uko kwa ndoa kila wakati, hello mom, hello dad, my cousin, my friend.
Mm. Oh, mom. That eh, una expose.
Nani atakujengea ndoa?
Hakuna.
Ni wewe mwenyewe kwa hii ndoa.
Ni wewe mwenyewe.
Ukiona imefika mahali ya kuuana, chukua nafasi na hatua kwa haraka.
Mhm. Mhm.
Enda kwa watumishi wa Mungu ambao umewaamini, ambao si ati tena unaenda kulipishwa ati kwa sababu ati ndoa imesumbua.
Mhm. Mhm.
Hakuna huko kulipishwa. Enda ujieleze kwa mtumishi wako.
Eh. Eh.
Kuko hivi na hivi na hivi, na mimi hapa nimefikia, nasikia kutoka kwa hii ndoa. Ujieleze. Mtumishi mwema atasema wacha tuombe, maana maandiko imesema kifo ndio inafaa itutenganishe.
Mm. Mm.
Ya, ni kifo, na haijasema ati wewe uniue ama mimi nikuue.
Mm.
Hapana.
Mm.
Ikifika hiyo kiwango, hata wewe ukiangalia maisha yako ya maombi ama ya neno ama ushirika wako na Mungu utakuwa umepungua.
Mm. Mm.
So rudi kwa mtumishi wako kabla uende kwa wazazi.
Mm.
Na mimi nitaambia watazamaji hivi, tupatie wazazi wetu amani.
Mm.
Wazazi wametusomesha, wametufikisha pale, yani kuna ile hali ambao hao wazazi umri wao umesonga.
Mm. Mm.
So wakati mzazi anaona mtoto wake hana amani, unapata anapatwa na pressure.
Mm.
So kuna magonjwa mengine sisi wale tuko kwa ndoa tumeleta kwa wazazi.
Kweli. Kwa sababu ya kila wakati tuna mm.
Yeah, tunawalilia kuna, lakini usifunike wakati kifo imefika. Jamaa amekushikia kisu.
Mm.
Kabla useme natoka kwa hii ndoa, jaribu kwanza kwa watumishi wa Mungu.
Okay.
Yeah, na ukiona kama pia uko na wazazi ambao wanaweza kusikiza, isiwe tena upeleke kwa wazazi waseme oh, sasa tena nini, kama ni hiyo ndoa achana nayo. So mzazi anakuadvise uachane na ndoa yako, na yeye bado alivumilia mpaka leo ako kwa ndoa.
Mm. Haya.
Yeah, tujaribu kwanza kwa maombi na ushauri kwa watu ambao wanafaa.
Ndio haya. Mm. Mm. Mm.
Na tusitoetoe, kuna unajua wakati mwingine hasira unaweza patana nayo kabisa, unasikia uchungu na unaweza pigia watu simu, umepigia huyu, umeongea na huyu, umeongea na huyu, lakini hii hasira kwa muda itatoweka.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mwanadamu anakasirika milele.
Mm.
Hii hasira itatoweka, na wakati imetoweka, unajua wenzako, utakuwa ushapatia wenzako topic ya kukuongea.
Mm. Mm.
So hata jambo linapokupata,
Lakini mimi mama, sikubaliana na jambo la kushinda kusema maneno ya nyumba yako nje. Kidogo wakati umeshayasuluhisha yatafanya wengine watatengeneza topic juu yako.
yeah, that's why nasema Nasema hivi, wakati jambo limekupata kwa nyumba yako ama kwa ndoa yako, usiwe na ile tabia saa hiyo unapigia huyu.
Mm. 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 Mhm.
Unajua kuna mtu anashika simu, ameanza, "Oh, my sister, my cousin, friends," yani hata hujatafuta suluhisho kwa sababu ya hasira.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Igugumutu.
Ndio nasema watu wajicontrol.
Mm. Mm.
Tafuta wale watumishi wa Mungu ambao wamesimama, maana kuna watumishi wengine utawaambia sasa watakuwa wamepata injili ya madhabahuni.
Mhm. Kweli?
Yeah.
Ah.
So lazima uangalie kabisa, usiende kwa mtumishi.
Ni mtumishi gani pia unaenda? Ni pasta gani unapeleka maneno yako?
Yeah.
Hata labda huyu pasta pia kuna issues kwake. Mm.
Lazima, although issues hazikosangi, si ati wachungaji ni angels ama hapana.
Mm. Mm.
Hapana. Wachungaji ni pia wanadamu tu kama wanadamu wa kawaida.
Mbona issues za ndoa usipeleke kwenu? Labda mconsult wazazi
Wazazi tusiwapatie nini, anza na watumishi, anza na watumishi kwanza.
ama brothers.
Kama unaamini kweli,
Sasa hiyo aibu pia kanisani ukishaisema utakuwaje na confidence ya kuingia church?
angali kuna vitu sasa, my sister, wacha nikwambie,
Mm.
kwa huu ulimwengu ukikaa ukitaka kusikiza ati huyu atanisema, huyu ameniona, huyu sijui hata, utakufa.
Mhm. Basi kama lazima uambie pasta, angalia ni pasta aina gani.
Wakati mwingine, yes, lazima uangalie ni pasta mgani unaambia.
Sio kila pasta tu. Sio kila mtu tu anajiita pasta unaenda kwake.
Yeah, si kila mtu, hata kuna wachungaji wako ni pasta wako, lakini unasema vile huwa ana preach ya huyo, hata mimi nikimpelekea.
Mm. Mm. Ai, ana preach mtu kwa madhabahu, ukienda kumwambia wewe ndio subject.
Yeah.
Mm.
Lazima uangalie, si lazima awe ni huyo mchungaji. Aya, kama ulifanya harusi, wale walikusimamia, wale walikusimamia, si unaweza share na wao, na pia wasiwe watu wa kutoatoa, una share na wao na pia utaenda kusikia maneno yako mahali kwingine.
Mm. Bas. Mm. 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 Mm.
Hapana. Watu wanaweza kusimamia ndio, na pia wawe wa kuharibu.
Mm.
Yeah, si ati lazima tu wawe ati ni unajua saa zingine, yeah, you must test.
So lazima utest the spirits kabla uambie mtu maneno yako ya ndani.
Yeah, you must test.
Mm.
Lazima but tusiwe na tabia ya kutoatoa uchi wa nyumba zetu.
Kabisa nakubaliana nalo.
Yeah, tusiwe na hiyo tabia.
Mm. Mm.
Kama maybe ukiwa msichana ulikuwa uko kwa group, kitu yote ikikupata usha post.
Grupu ya wasichana usharusha huko, amekosa kuoga umerusha.
Yeah. Huyu tumfanye aje, tumpangie,
Amekuja socks amerusha chini, hiki kimutu kimerusha socks nikifanya aje?
tumfanyie shower day, tumsurprise.
Oh, nakuelewa mama.
Yeah, so
Haya, kwa mtazamaji niko naye mama Mrs. Simboni, tunazungumzia zile tabia za kisichana ama msichana ambaye ama ni tabia gani ambayo wasichana wanatakana waige wakati wanaingia kwa ndoa.
yeah.
Kipindi kiko live katika runinga ya Western Nyota TV pamoja na Radio RA. Na kwa watazamaji tulisema kuna nambari katika screen zetu. Nambari zenyewe ni 0701318455. Zungumza pamoja nasi, unene utuambie wewe uko na kama uko na mtazamo tofauti pia zungumza pamoja nasi. Tuko live pia katika mtandao zetu za Facebook na pia website ya Western Nyota TV. Website yenyewe ni www.westernyotatv.co.ke. Hapo utatupata pia, tuko live katika Facebook, tuko live YouTube, tuko live, tunajiita Western Nyota TV. Na kabla tumalize, naomba naambiwa muda wetu umeyoyoma sana, tuko na dakika 5 zimebaki. Naomba niangalie ujumbe kutoka kwa watazamaji. Kipindi ni AKAMADALA tunavyokiita kwa Kiluhya, yani maneno ya kufanyika kule kwa manyumba zetu. Haya, niko naye hapa. Haya, huyu anajiita nani? Anasema anaitwa Gladys kutoka Kakamega. Ma'am, nashukuru sana kwa kazi mzuri unayofanya kwa studio. Lakini niko na jambo moja la kusema. Kuna tabia zingine kwa kweli mtu hawezi vumilia kwa muda mrefu. Unasikia umekasirika nazo na ndio zina form venye ameandika chanzo cha ndoa mingi kusambaratika. Hajasema tabia gani. Haya, nitaenda kwa mwingine. Huyu ni Emily kutoka Bungoma. Emily anasema kwamba ai, wangu alikuwa na tabia ya kupenda wasichana. Hilo tulifanya harusi lakini tuliachana. Tuko naye Victor. Victor anasema bibi yangu alikuwa na tabia ya uchafu. Nilijaribu kumrekebisha lakini nikasikia nimechoka na hilo likafanya sina hata hamu na ndoa. Umesikia? Sio wanaume peke yake waogi.
Yeah, hata
Haya, La mwisho, Pastor Dorcas kutoka Vihiga anasema, mam hoye, unafanya kazi mzuri sana, na kwa kweli watoto wanatakana wafunzwe njia mzuri za kukaa na kwa ndoa zao.
Amen.
Mimi ni Pastor Dorcas kutoka Vihiga. Ai. Ehe. Hebu tuangazie, anasema uchafu. Uchafu.
Turudi hapo.
Unajua ukisikia mwanaume anasema mwanamke ni mchafu, hapo kuna jambo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Mm, mm, mm.
Ni kweli kabisa. Kuna wamama wachafu. Kuna wamama wachafu.
Hey.
Kitu ya kwanza ukiingia, ndio nimekuambia my sister ya kwamba wewe ni tofauti kabisa.
Hey. Hey.
Wewe si kama kila mtu, watu ni tofauti.
Kweli.
Unaweza pata mwanamke ni mchafu, kufua pia ni shida.
Mhm.
Aya, hata chakula, anapika chakula akiivi.
Mm. Hey.
Aya, ukirudi kama ni mwanaume akiingia, kitu ya kwanza, akianza kuingia pale kwa mlango anapatana na kikombe, anapatana na sahani.
Mm.
Aya, ile mbaya kabisa, kama uko na watoto, anapatana na mtoto, mtoto ni mchafu.
Eh.
Yeah.
Na umeshinda kwa nyumba the whole day.
Na umeshinda kwa nyumba the whole day.
Hey, sister Chenjo. Mm.
Yeah. Unapatana umeshinda kwa nyumba the whole day, mtoto amejikojolea, ananuka.
Hey. Mm.
Aya, mtoto mwenyewe ukimwangalia amejipaka, ako na makamasi, hata kumpanguza haujafanya hivyo, na we umekaa pale. Ukiingia sitting room yako hata haiwezi kalika, inanuka mkojo, alafu kwanza sitting room zote ziko pale.
Mm. Inanuka mkojo wa mtoto. Nguo zenye ulifua jana. Ew.
Huyo ni mwanamke ambaye hana bidii.
Ew.
Huyo ni mwanamke ambaye hana bidii.
Hey.
Na kuna wamama wachafu, hata wao wenyewe tu kuoga wako.
Mm-mm. Mm.
Kuoga, kuwa tu msafi ni shida.
Hey.
Hayuko kabisa, ako pale mpaka hata yeye asukumwe. Sasa unaona, wewe ulikuwa unasema mwanaume aambiwe. Sasa kuna mwanamke pia lazima, lakini mwanamke ni aibu kabisa kuambiwa enda oga.
Hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu.
Hiyo ni aibu kubwa sana.
Hiyo ni aibu. Mm.
Yeah, hiyo ni aibu.
Mm. Mm.
So wamama inafaa wawe wasafi.
Msafi.
Kwa mwili lazima mama awe tu msafi.
Mm. Mm. Mhm.
Ajioshe vizuri, kila kitu kuanzia ndani awe ako sawa.
Mm. Mm.
Asituonyeshe hapa juu ako sawa na huko ndani kuna harufu fulani inatoka ambaye mtu hata hawezi akakuvumilia.
Mm.
Maybe hata kuoga tu umeshinda kwa nyumba, na kuna wengine hata wameoga lakini jasho mtu ananuka. Hey, mama.
Hey.
Hata wazee, kuna wazee wengine
Hey. Yeah.
harufu. So by the way, hilo jambo la usafi lazima tuzingatie kabisa.
Hey. Mm. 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 Mm.
Alafu kwa yule ambaye anasema ya kwamba alifanya harusi na wakaachana na juu
Juu ya bibi yake alikuwa na maneno ya mm.
wakaachana. Biblia inasema hivi, kama mliachana na huyu mtu hajakufa, haujaruhusiwa kuoa ama kuoleka.
Mm. Mm. Kuolewa. Na sasa yeye anaendelea na wasichana wengine, eh?
Hiyo ni maandiko. Yeye hiyo ni njia amechagua. Alafu huyo ni mtu ambaye huyu mtu kwa sababu okay, mtu wa usherati kabisa ni ngumu sana kuishi na yeye.
Yeye akae tu hapo. Mm.
Lakini ndoa ambazo nimepatana nazo, Priska, nimepatana na ndoa kabisa ambazo unapata hata mke amepata mume wake kwa kitanda na mwanamke mwingine.
Mm. Mhm. Mm. Na mwanamke mwingine aendelee tu kukaa hapo.
Kuna wale wanakaa na kuna wale wanachoka wanasema hapana.
Grace of God come now.
Ya, kuna wale wanakaa, kuna wamama wanakaa, wanakaa na mpaka leo wanakaa.
Hey! Hapo hapo.
Kuna hata wengine wamepatana na wanaume zao. Unajua hizi simu ziko na mambo, password, kila mahali unaenda.
Wachana na simu.
Yes.
Unajua hiyo ya simu ni tofauti, lakini umeletewa kwako kwa your matrimonial bed.
Yes. Yeah.
Hapo you need help.
Yeah, lazima.
I think hata kama wanakaa wanapanga vitu mbaya. And they need help.
Okay, wewe kwa maoni yako unaweza ona hivyo, lakini kuna mama, kuna wamama na sasa wale wameoleka kama bibi wa pili, watatu na wote watatu wako pale kwa mume mmoja, utasema nini?
Afadhali tafuta usaidizi kwa nyumba zao ama kwa hiyo nyumba moja hiyo tu.
Kwa boma moja, tuseme huyu mwanaume ni mmoja ako Nairobi na huwa anaishi na huyu kwa muda, anaenda, huyu mwingine hakuji.
Mm. Mm. Mami, hiyo siwezi comment.
Utasema nini dada yangu?
No comment, ma'am.
Maana Ndoa ziko hivyo. Unapata kuna wale wameoa hata four wives. Yeah, na wako pale wote wako.
Lakini si kuna hiyo heshima jamani.
Ya heshima sasa yenye anafanya, we uende kwanza ukae huko, mwingine akuje.
Haleluya. Okay, ndio maana tuko na mama Mrs. Simboni atusaidie kuyaelewa. Kuna wasichana ambao wa mahali yako amefika mwisho, anajiambia mimi haya siyawezi. Lakini tuko hapa kukuambia kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. Na wanasema hata mti ukikatwa utachipuka tena. So naomba kama wanaweza tafuta usaidizi.
Yeah.
Amefika pale amesema haya siyawezi. Kama sasa angalia huyu yosema ameolewa na harusi, bwanake hajatuelezea zaidi kama ameleta kwa nyumba ama nini.
In fact hata watu wengi wamefanya harusi, ndio nilisema hivi. Watu wa kanisani waache mchezo. Watu wa kanisa waache mchezo, maana ndio wanaelekeza huku nje vibaya sana. Na ni uchungu na si furaha na ni dhambi mbele ya uso wa Mungu. Watu kama wewe uko ndani ya kanisa na unaoa msichana wa mtu, wacha kucheza. Wacheni kucheza na Mungu. Wacha kubeba ati huyu sasa ameokoka.
Anaimba vizuri.
Anaimba vizuri, anaomba sana.
Melodious, she's very melodious.
Mi nitasema hivi, waache mchezo, waache ujinga, wasimame kwa neno la Mungu, wafuate sheria za Mungu.
Ai, tafadhali. Ni ukweli. Ni mchezo zingine ambazo si sawa.
Ni uchungu sana ukifanya harusi na mtu na mwanadada, alafu tena wewe unatoka pale. Kwa nini? Kwa nini mlienda kwa madhabahu kusimama kuapa? Kwa nini ulisema yes I do? Na ulikuwa unasimama kwa altar ukifanya nini? Hayo maneno haukumbuki kuna siku utahukumiwa. Haukumbuki kama kuna utaenda kuface judgment. Maana hiyo jambo imefanya watu wanachukia ndoa, watu hawapendi Mungu kwa sababu ya watu ambao wanakaa kanisani. Hawataki kufanya kazi, ndio wenye kulalamika.
Mati wanaomba Mungu amjibu ndiye akuwe na pesa.
Hata maombi yenyewe siku hizi watu hawaombi.
Kweli.
Imekuwa entertainment. Sundays watu wanakuja for entertainment, wafurahie, wapendezwe, wafurahishe watumishi wa Mungu pale. Lakini mtu ajiangalie ya kwamba kuna siku ya hukumu. Ya ile pretense, ile kupretend imekuwa kwingi sana. Wale watu wameokoka, brothers and sisters.
And sisters.
Kwanza brothers, nimedeal na nyinyi. Ile mchezo mko nayo ya Yesu Yesu. Hebu tufuate maandiko. Tufuate maandiko na tuache tamaa, wachezaji keyboard, tamaa na usherati.
Kutia nini? Karibu niseme ni zangas.
Hizo vitu tuachane, tuache kabisa.
Waimbaji.
Tuache kabisa. Ati unacheza keyboard sasa inaingiza.
Ndio unatazama mwenye anaimba poa.
Sasa inaingia kwa mili ya watu.
Kuja tuangalie sauti. Hapana bwana.
Na unaanza kuconfuse young ladies, teenagers, unachanganya kanisa.
Cha kutuharibia ma sisters.
We umeoa, hautosheki na mke wako, unataka kutosheka na nini?
Asante. Akona mahuwa momu, jinsi tunavyosema kwa Kiswahili, na mahuwa karera likula rikwane likula rimwemwenda. Kwa wale watazamaji, runinga ni Western Nyota TV, radio ni Radio RA. Tuko hapa katika kipindi kinaitwa Akamadala, yani tunaangazia zile tabia. Topic kama mada yetu ya leo ni tabia ya mtoto wa kisichana katika ndoa. Ni tabia gani ambazo mtoto wa kisichana atakana kuwe nazo? Na si wa kisichana tu, pia nimeambia mama hata mwanaume pia atakana abadilishe tabia.
Yeah. Yeah, lazima abadilishe.
Mam, jambo la kumalizia, naambiwa muda umetupa kisogo. Jambo la kumalizia kikao leo.
Okay, nitamalizia hivi. Kwanza nitaanza na hawa Wakristo ama wapendwa ambao wanasema wameokoka. Tuige mfano wa Yesu. Tusichafue jina la Mungu. Na kuna mtu ako pale nje hajaokoka na tabia yake iko sawa. Wewe ambaye uko ndani ya kanisa, tabia iko sawa, na wewe ndio unaomba, wewe ndio unafanya kila kitu. Tuige mfano wa Kristo. Tufanye vitu kulingana na maandiko. Tuwe watu wa maombi kabisa. Ndio wale wako pale nje watasema kweli huyu mtu amesimama. Ningependa kuwa kama mtu kama huyu. Ningependa hata kumjua Yesu zaidi. Alafu wale ambao wako kwa ndoa. Ndoa si rahisi. Hivyo ndio mimi najua. Lakini ndoa Hakuna ndoa yenye iko ati iko sawa, ati hii ndio sasa hapa ndio malaika ameishi huku.
Basi.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mke, wewe ni mume, kitanda ni moja. Na sidhani kama kwa malaika inafaa kuwe na kitanda moja. Malaika ni wengi. So ukiwa nini kwa ndoa, kama ni mama, jua nafasi yako ni gani. Kama ni baba, simama kwa nafasi yako. Mama, kuwa mtu wa kunyenyekea. Hasira tuweke chini. Tujaribu kabisa wakati jambo linatupata, tuwe wamama wa kuleta suluhu. Tusiwe wamama ambao yani kitu imetokezea, tuko na hasira, tuko na vita, tuko na kuongea kwingi. Tusiwe wamama wa sampuli kama hiyo. Hakikisha ya kwamba unamfunika ama una protect, unasimama kama mlinzi pale kwa mume wako kila wakati. Na ufanye lile jambo ambalo linakupasa kama mama na kama mume. Wale hamuogi, mwanze kuoga.
Muoge.
Wale wamama mko wachafu, acha uchafu, achana, wacha kuwa lazy. Amuka mapema. Wamama wengine wanapenda sana kulala. Mwache kulala sana. Amuka mfanye kile ambacho kina, na usiwe mama wa kukaa tu, fanya jambo. Yeah, na zaidi ya yote tumshike Mungu na tushike neno na tutembee katika maadili yake. Ndoa itakuwa ya amani. Tuifunike kwa upendo.
Amen.
Amen.
Asanteni sana watazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Kipindi ni Akamadala, nimekuwa naye Mrs. Simboni. Yaani tunasema badilisha tabia, wewe mtoto wa kisichana na hata wewe mtoto wa kiume. Hauwezi tu kuwa ukiwa single unakula sahani tano, unaoa bado ni tano. Bwana, economy imeenda juu, zingine badilisha. Watoto wa kisichana wale ambao tumesikia kwamba huyo mtazamaji ametuambia kwamba bibi yake ni mchafu. Ai jamani, watoto wa kisichana tubadilike. Kuwa mchafu jamani, hiyo si jambo la kukumbushwa.
Kabisa.
Kuwa na ile nia ya kutaka kubadilika pia ukalinde ndoa yako ili tuwe na maisha mema hapo kesho. Kipindi tena kitakuwa, tutaangazia maneno mengi. Sasa tutakuwa tunaangazia maneno mengi, lakini runinga ni Western Nyota TV, tunaangazia kwa Kiluhya. Yani khubola khuri imbwesi okonyeranga imbendo omuyeka kukhukwisirye. Khubola makhuwa kamadala nokhuringala emima nende milukha ekio omwana wesikhana muriria riaye. Mbwe ewe nga omwana wesikhana ne mima sina ne milukha sina kidakhikhana okhole ili obe nende limenya liria erikwani. Khubalia bakhera obuchafu bari mukalukhanie, bari wekalukhanie, chia wekalukhanie. Bwana, mundu sikhana obuchafu khaba. Ao lazima sa okalukhane ili obe nende dala liria limwemwenda. Orio muno khulwa bulori bwao, khumala nikhubola khuri Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano niyo.
Amen.